Klabu ya soka ya Young Africans hatimaye imemtambulisha rasmi Kennedy Musonda, mshambuliaji huyu kutokea klabu ya Power Dynamos ya pale nchini Zambia, ambaye ametua ndani ya klabu ya soka ya Young Africans. Sasa ni rasmi, Kennedy Musonda ni wa kijani na njano. Kama unakumbuka, tulifanya mazungumzo na meneja ya habari na mawasiliano wa klabu ya Power Dynamos, akasita kulizungumzia hili swala.
Yes.
Tulijua tu itakuwa deal done. Lakini pia kama unakumbuka, Gibson Chaluba, ofisa mtendaji mkuu wa klabu ya Power Dynamos, naye alionekana anakakamaa kwa ajili ya kutoa maelezo katika hili jambo. Lilikuwa ni swala la muda tu. Musonda ni mwananchi, as we told you, kala uzi wa njano na suruali yake ya kaki, mwisho wa siku anafurahia maisha. Kennedy Musonda Kimwaga alikuwa kinara wa mabao kwenye ligi ya Zambia baada ya kufunga mabao 11 kwenye michezo 17 ya ligi. Hapa Young Africans wameipiga bao TP Mazembe, unajua eh? Yes, walikuwa wanamnyatia mpasua nyavu huyu hatari kutokea pale nchini Zambia. Ripoti kutoka Zambia kwa rafiki zangu wa Zambia walinijuza, wakaniambia kwamba TP Mazembe walifika, lakini wakati wanafika tayari Young Africans walikuwa wameshatuma bid, yani walikuwa wameshatuma maombi ya kuweza kumsajili huyu mwamba kutokea katika club ya Power Dynamos ya pale nchini Zambia. And final wamefanikiwa na mambo yako tayari zaidi. Musonda ni mwananchi na Young Africans wamemtambulisha rasmi katika siku ya leo, miaka 28, sehemu sahihi zaidi ya kuweza kutengeneza uwiano mzuri wa kuboresha kikosi chao. Ni usajili wa namna gani ukimwaga kwa namna ambavyo Young Africans wameweza kutengeneza uwiano wa kuweza kuweka mambo sawa katika idara ya ushambulizi ndani ya klabu hiyo?
Yeah, of course. Young Africans wameona kabisa pengine wanahitaji mtu ambaye atakuwa analeta ushindani hasa katika eneo la ushambuliaji, kwa sababu Fiston Kalala Mayele amekuwa na ushindani pale katika namba hiyo, nambari 9. Ukiangalia Elite Ebeneza Makambo, ndo hivyo, majeruhi na kuna tetesi kwamba huenda akaliwa kichwa. Yusufu Asmani yeye ameenda kwa mkopo tayari Coastal Union. Yule Clement bado hajamatured sana, kwa hiyo kwenye mashindano ya kimataifa sio ya kumtegemea, licha ya kuwa huenda akawa na spirit ya kuyahitaji mashindano na akaonyesha kitu, lakini bado kuna wakati wa kuweza kuaminisha umma zaidi kutokea huku chini mpaka kwenda juu. Kwa hiyo Young Africans wanamchukua bwana Musonda, naweza kusema ni mmoja kati ya wachezaji ambao ni wazuri hasa katika eneo la ushambuliaji. Kuwa na bahati kuweza kumtazama, ni mmoja kati ya mastrikers ambao pia sidhani kama ana tofauti mkubwa sana na Fiston Kalala Mayele. Ana uwezo wa kuona dribbling, yani kwa maana kukimbia na kumiliki mpira katika miguu yake, lakini pia ana nguvu ya kuweza kuzuiana na wachezaji ama mabeki ama mtu yoyote katika timu pinzani. Ana uwezo wa kuruka pia, weight yake, uzito wake, I mean, height yake, urefu wake inamruhusu yeye kuweza kuruka vichwa, ana uwezo huo pia. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ana kaliba kama aliyokuwa nayo Fiston Kalala Mayele, mchezaji ambaye anatamani kuwa anafunga muda wote kama vile ambavyo tumeshuhudia Fiston Kalala Mayele anavyokuwa kunako kikosi cha Young Africans. Kwa hiyo kwangu mimi naweza kusema ni Young Africans ambao wamefocus zaidi kuweza kupata mshambuliaji ama kuweza kupata idadi mengi ya magoli katika safu ya ushambuliaji wa Young Africans. Kwa hiyo sio kitu kibaya ukiangalia na Young Africans pia sasa hivi wanakwenda katika mashindano ya kimataifa kwa upande wa shirikisho.
Kwa maana yake wanahitaji kuwa na kikosi kipana zaidi ambacho kina tija ya.
Ya kikosi kipana zaidi ya ambacho kina tija na chenye uwanda mpana, kwa sababu huwezi kutegemea mchezaji mmoja acheze katika mashindano ya ndani pamoja na kimataifa. Obvious atakuwa anachoka at the same time, licha ya kuwa atakuwa anapambana, lakini anahitaji mchezaji mwingine ambaye pia atamuumiza kichwa na kuweza kuhitaji nini ambacho abiza kukifanya. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo pia tuko tunavizungumzia obvious muda wote hapa kwenye Sport Box na Sports Unlimited kwamba Young Africans maeneo gani ambayo inabidi kuweza kuangalia na gani wanatilia mkazo zaidi ama kuweza kuyaboresha. Kwa hiyo eneo ambalo tulikuwa tunazungumzia pia la mbele kwa upande wa striking, yes, ndio ila hapa tayari ameingia bana Musonda JR, kinara wa mabao katika ligi ambayo ametoka ya kule Zambia, kutoka katika klabu ambayo ametoka. Kwa hiyo ni swala ambalo Young Africans wanahitaji kuweza kukitanua kikosi zaidi. Kwa hiyo kwangu mimi kuja kwa Musonda ni jambo la kwanza. Jambo la pili ni kuweza kuangalia basi yes ata click na atakuwa yule yule ambaye ametoka kule, kwa sababu walikuwepo wachezaji ambao walipita Young Africans walikuwa wazuri. Rite Ebeneza Makambo alikuwa mzuri sana kipindi anatoka Young Africans.
Alipoenda though, yeah, Oloya, yes, kutoka Guinea.
Alienda Horoya ya pale nchini Guinea, lakini bahati mbaya namna ambavyo amerudi inakuwa ngumu zaidi.
Mambo yamekuwa sio mazuri kwake. Yes.
Kennedy Musonda anapiga mashuti kama ana ugomvi na makipa huyu.
Lo.
Karibu sana kwa wananchi bana. Yes, na Young Africans imekamilisha usajili wa mshambuliaji Kennedy Musonda kutokea Power Dynamos ya Zambia. Musonda anakuwa mchezaji wa pili kujiunga na Yanga kwenye dirisha hili la usajili baada ya Mudathir Yahya Abbas ambaye tayari alikuwa ameshajiunga na wananchi rasmi. Sasa Young Africans inakamilisha pia usajili wa mshambuliaji mbadala wa Fiston Kalala Mayele. Kwa hiyo wananchi watakuwa wanakula popcorn, si ndio bana eh? Wanaenjoy tu mambo vizuri zaidi. Ujio wa Kennedy Musonda ni rasmi sasa, utakuwa unatengeneza taswira ya kwamba Heritier Makambo nafasi yake Young Africans ni kama utawala wake umekwisha.
Utawala Mayele uishi.
Utawala wa Heritier Makambo, kwa sababu ndo alikuwa mshambulizi mbadala huyu wa Fiston Kalala Mayele.
Ah, okay.
Ujio wa Kennedy Musonda ni kama unazima nafasi yake ndani ya Young Africans.
Sidhani kama hilo lina sababu kubwa sana kuielezea, lakini ni jambo ambalo liko wazi. Kwa sababu ukija kuangalia Young Africans ni kama vile wamevumilia pia Heritier Ebeneza Makambo. Msimu uliopita of course, licha kuwa alikuwa ni mchezaji ambaye amefunga katika mambo mengi katika mashindano ya FA, ni kama cha shirikisho Azam Sports Federation Cup, lakini kwenye ligi hakuwa na mchango mkubwa sana, hakuweza kuonesha ule ushindani pengine katika eneo la striker ama la ushambuliaji, yeye pamoja na Fiston Kalala Mayele. Young Africans uongozi nikaa naona kabisa pengine walikuwa wanaamini labda bado haja click ama form imemkataa, pengine hata iendeleza form katika msimu wao. Msimu wao pia tumeshuhudia hakuna ambacho ameweza kukigenerate Heritier Ebeneza Makambo, hakuna form yoyote ambayo ameonyesha, licha ya kuwa nafasi ambazo pia kuna wakati aliweza kupewa, lakini hakuna kitu ambacho amekionyesha. Hakuna bao lolote ambalo amelifanya, hakuna hata pengine kitu kikubwa ambacho amekionyesha katika eneo la ushambuliaji. Mahali mpaka klabu inaamua kuweza kutumia mshambuliaji mwingine ambaye ametoka katika timu ya vijana Young Africans, Bwana Clement ana chip in na anaonyesha uwezo mkubwa. Inafikia mpaka tu Young Africans wanamwamini Clement Mzize, sababu ambayo akitoka Mayele anaingia yeye, na sio sababu ambayo akitoka Mayele ataingia Heritier Ebeneza Makambo. Kwa hiyo unakuja kuona tu
Kwa tunakubaliana kwamba kwa kifupi Kimwaga kwamba pengine nafasi yake ni kama ndio Baba Jeni bye bye hivi.
Hiyo ndo zimazima hiyo. Hiyo ndo Baba Jeni bye bye.
Kinachosubiriwa ni Young Africans kutangaza tu rasmi kama wamemla kichwa au makubaliano ya pande mbili.
Yeah, obvious, naweza kusema hivyo. Ni makubaliano ambayo yanakuwa ya pande mbili ndo.